Bismillahi Rahmani Rahim. Ndugu Waislamu, mimi ndugu yenu Mwaisha nimeamua kumjibu kitoto cha Bachu tarumbeta la Mawahabi kutokana na ufahamu wake butu usio na mbele wala nyuma kutokana na radi yake aliyofanyia Sheikh Samir Dhulfikar hivi karibuni. Kwanza, ni jambo la kushangaza mno kuona kitoto kidogo kama hiki kisicho na elimu ya kutosha na kuwa na mihemko na kuwa na mtindo huu wa kuwaradi mashehe wakubwa Afrika Mashariki kwa kisingizio kuelimisha jamii. Kumbe anavyofanya ni kujifedhehesha mwenyewe na kukosa adabu kwa mashehe, bali na kukosa adabu ya elimu kutokana na maneno anayoyatumia. Katika majibu yangu ya leo nimekusudia kujikita katika maudhui mama ya ile radi yake kitoto cha Bachu tarumbeta la Mawahabi, ambayo ilikuwa ni kadhia ya Imam Malik bin Anas kutawadha kabla ya kuhadithia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo langu ni kuifahamisha jamii uovu na ubatili wa radi hiyo ya kitoto cha Bachu. Pamoja na kusema mengi humo, lakini bado hakuweza kutoa jawabu ya kielimu iliyopaswa kutolewa. Fuatilia ndugu yangu Muislamu katika klipu hii ili tusome kwa pamoja insha Allah. Hebu kwanza tumsikilize Sheikh Samir Zulfikar alivyosema kuhusu maudhui hiyo alipotoa kalima katika baraza la Maulid lililofanyika Zanzibar hivi karibuni.
Sasa hebu tuangalie masahaba na matabiina walimuadhimisha vipi Mtume. Masahaba yako mengi, lakini wakati wetu finyu. Nataka nifahamishe kitu ambacho muhadithina ambao ndio waliotupokelea hadithi za Mtume kuanzia matabiina, kiongozi wao Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, Imam wa Madina. Wanavyuoni wote wamekubaliana kwa riwaya sahihi kwamba Imam Malik bin Anas alikuwa akitaka kuhadithia hadithi ya Mtume, hadithi yoyote ile, innamal a'malu binniyati, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lazima atawadhe, lazima akatawadhe. Watutafutie wapi Mtume kabla hakusema lazima anatawadha? Watafute sahaba gani alikuwa kabla kuhadithia hadithi ya Mtume alikuwa anafanya nini? Anatawadha. Hakuna. Na muhadithi na wote wamekubaliana kwamba hili ni jambo zuri, bali riwaya nyingine zimekuja alikuwa hakai katika msikiti wa Madina kuhadithia hadithi ya Mtume mpaka ajitie manukato. Kapata wapi? Ta'dhimu Rasul.
Baada ya kumsikiliza Sheikh Samir, tumefahamu kuwa lengo lake lilikuwa ni kumfahamisha kila mwenye akili kuwa kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu wa kila Muislamu, na kwamba kila zama Waislamu walikuwa na namna zao za kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo akatoa mfano huo wa Imam Malik, lakini akauliza maswali mawili kwa kusema, watutafutie wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kusema lazima alitawadha? Pia tutafutie sahaba gani alikuwa kabla ya kuhadithia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatawadha. Kumbuka kuwa Sheikh Samir Zulfikar ameisifu sifa hii ya kutia udhu kabla ya kuhadithia hadithi na akasema kuwa ni jambo lililokubaliwa na wanavyuoni. Tambua nini maana maneno hayo. Sasa turudi katika radi ya hiki kitoto cha Bachu tarumbeta la Mawahabi, tuangalie. Je, amejibu maswali mawili yaliyotolewa au alikuwa akipuliza tarumbeta tu bila kujijua kuwa limetoboka? Tumsikilize kwa makini.
Hatuangalie hilo jambo la kutia udhu wakati wa kuhadithia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam lazungumzwaje kwenye vitabu vya wanavyuoni mpaka ulinganishe na maulidi. Maulidi ni mchezo tu ulioletwa na makafiri, mashia, Fatimia, Batiniya. Ukija katika kitabu alichoandika al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kinachoitwa At-Taqrib wat-Taysir. At-Taqrib wat-Taysir, katika ukurasa huu hapa unaoonekana hapa, al-Imamu an-Nawawi anasema hivi: wa yustahabbu lahu, na inapendezeshwa kwake yeye. Yustahabbu, al-istihbab ni hukmun min ahkami ash-shar'iyya at-taklifiyya illa inda al-hanafiyya. Qala huna wa yustahabbu lahu, inapendezeshwa kwake mtu mwenye kusimulia hadithi za Mtume sallallahu sallam, idha arada, pindi anapotaka, hudhura majlisi, anapotaka kuhudhuria kwenye kikao cha kuwahadithia watu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, inapendezeshwa afanyeje? An yatatahara, ajitoharishe. Kujitoharisha maana yake ima kwa hadathi kubwa au kwa hadathi ndogo, atie udhu au akoge. Maulama anasema yustahabu ni jambo linalopendekezwa, Allah anapenda hivyo.
Sehemu hiyo tarumbeta la mawahabi hakutaja kabisa riwaya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba kama ilivyotakiwa na Ustaz Samir, bali kamnukuu Imamu An-Nawawi kuwa amesema imependezeshwa kutia udhu. Angalia kwa makini hapo kuwa Imamu An-Nawawi hakusema kwa sababu gani wala hakutaja ni hadithi gani. We tarumbeta la mawahabi we, Sheikh Samir hakuuliza hukumu ya jambo hilo wala hakuuliza wanazuoni wanasema nini kuhusu jambo hilo, na hapo unaonyesha uzuzu wako uliopitiliza. Kwa faida tu, Imamu An-Nawawi kafariki mwaka 676 Hijiria, yaani katika karne ya 7 Hijiria, na hakuwa sahaba wala hakuwa katika karne tatu bora. Na hilo la kuwa limependezeshwa au ni sunna, hilo Sheikh Samiri alisema kwenye maneno yake. Hivyo hakuna jipya lililosemwa, ewe tarumbeta. Sehemu hiyo ya kwanza hakuna jawabu. Twende mbele kulisikiliza tarumbeta.
Tumuonesha shekhe kwa nini watu wakitaka kuhadithia hadithi za Mtume as-salafu salih walikuwa wanatia udhu.
Kumbe walioweka kuwa ni istihbabu kutia udhu ukitaka kuhadithia ni maulamaa na sio Mtume. Hapo ushajikanyaga mwenyewe tarumbeta la mawahabi. Leo hii umejua kuwa wapo wanazuoni na kauli zao zinategemewa, sio wewe na genge lako ambao kila kukicha mnasema hamtaki isipokuwa qala Allah na qala Rasulullah. Endelea kumsikiliza.
Kitabu hiki kinasema hivi, hiki kitabu kinaitwa Al-Ihkam fi Usuli Al-Ahkam. Ukisoma katika huu ukurasa nilionao hapa, shekhe anasema hivi, angalia vizuri. Tumuonesha shekhe kwa nini watu wakitaka kuhadithia hadithi za Mtume as-salafu salih walikuwa wanatia udhu. Anasema hivi, waqala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tumeteremsha adh-dhikr, yani Qur'ani, utajo huwa Qur'ani, na sisi ndiyo ni wenye kuhifadhi hiyo Qur'ani. Waqala ta'ala, na Allah akasema, qul innama undhirukum bilwahyi, asema sema ewe Muhammad, hakika si vinginevyo mimi ninakuonyeni nyinyi kwa kutumia wahi. Umeziona hizi aya mbili. Aya ya kwanza anaonesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndo ameteremsha adh-dhikr Qur'an na ameahidi kuihifadhi. Aya ya pili Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie innama undhirukum bilwahi, hakika si vinginevyo mimi Muhammad ninakuonyeni kwa kupitia wahi. Ndiyo, kwa sababu Allah anasema wama yantiqu anil hawa, mtume anachokitamka hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha. Hicho anachokitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyi aliyofunuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapo tarumbeta la mawahabi, aya zote tatu ulizozitaja hakuna hata moja iliyoelezea wazi wazi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatia udhu kabla ya kuzungumza. Twende vizuri kumsikiliza ndugu Muislamu.
Sasa shekhe anasema sio mimi, ni shekhe anasema fa akhbara ta'ala, kwa hivyo Allah tabaraka wa ta'ala ametoa habari kama qaddamna, kama tulivyotanguliza huko nyuma, yani huko nyuma ashataja maelezo. Anasema anna kalama nabiyihi, wa shekhe huyu anasema hivi kwamba maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno yake kullahu, yote, wahyun, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani shekhe hawezi kupinga hilo, sisi tunasema hivyo, nadhani na yeye atakubali hivyo. Kwa hivyo ikiwa maneno ya Mtume ni wahi, anasema walwahyu bila khilafin dhikr, na wahyi bila ya khilaf inakuwa ni dhikr. Kwa hivyo kama mtu anakaa kitako anafanya dhikr, anapata thawabu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, vivyo hivyo anapata thawabu mtu anapozitamka hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasatan anapozisomesha, kuwasomesha watu.
Ala, kumbe alosema na akatoa hiyo hukumu ni shehe uliomnukuu, na sio kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema au kuna riwaya kutoka kwa Mtume. Na hiyo ibara uliyosema ulipopataka wewe na ukaweka na rangi ya manjano, hayo ni maneno ya nani? Sio huyo shehe. Hayo sio uliotakiwa, ewe tarumbeta la mawahabi. Endelea kumsikiliza.
Kwa hivyo as-salafu salih walikuwa wanafahamu kwamba wanapokaa kuelezea, kusomesha maneno ya Mtume, pale wanazungumza wahi, na wahi huwa ni dhikr.
Kwa hivyo hapo tarumbeta la mawahabi umekubaliana na Sheikh Samiri kuwa huo ulikuwa ni ufahamu wao salafi, haikuwa ni amali ya Mtume moja kwa moja. Sijui wenye akili wamefahamu vizuri hapo. Tarumbeta amekubali mwenyewe kuwa kweli hakuna hadithi ya moja kwa moja, bali ni ufahamu wa salafi tu. Nadhani mmemsikia vyema hapo.
Tena tumsikilize hoja nyingine.
Basi anasema alipomsalimia Mtume, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatawaza, falam yarudda alayhi, Mtume hakumrejeshea salam hatta tawadha, mpaka alipotawadha akamaliza, faradda alayhi, akamrudishia salamu yake, wa alaykumus salam. Waqala, na akasema innahu lam yamna'ni an arudda alayka, Mtume amwambia Almuhajiri ibn Qunfudh, mimi hakuna kilichonizuia ni kukurudishia wewe salamu illa anni karihtu, isipokuwa mimi nilichukia. Sheikh Samir, Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia sawa sawa na kuonyesha kwa nini maulama walikuwa wakitia udhu wakati wa kuhadithi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume, mimi nilikuwa nachukia an adhkura Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, illa ala taharatin, isipokuwa niwe katika tahara.
Du, wewe kweli ni mzuka. Ulichokinukuu hapo ni Mtume alichukia kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa hana udhu, na hapo ilikuwa ni kujibu salamu aliyotolewa na sio kutoa hadithi. Tuendelee kumsikiliza.
Sasa basi anasema qala wa kana Al-Hasan, na alikuwa Al-Hasan. Al-Hasan ni huyu hapa katika hao waliotajwa katika sanadi ya hadithi ilipokea kutoka kwao. Anasema sasa huyo Al-Hasan alikuwa min ajli hadha alhadith, kwa ajili ya hadithi hii, yakrahu, alikuwa anachukia. Undhur huna, yakrahu, alikuwa anachukia an yaqraa, kusoma kisomo, au yadhkura Allah, au kukaa pahala kumtaja Allah, hatta yatatahhar, mpaka afanye nini? Ajitoharishe.
Umesema alikuwa Al-Hasan anachukia kusoma dhikri hadi awe na udhu. Sasa iko wapi hapo Al-Hasan akichukia kutoa hadithi mpaka atie udhu? Hapo haikutajwa kabisa swala la kuhadithia. Yaliyotajwa hapo ni kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Al-Hasan ni nani? Yeye ni tabi, na hao ndio walioanzisha mtindo huo mzuri wa kutia udhu wanapotaka kuhadithia. Sasa hayo si ndio aliyoyasema Sheikh Samir Zulfikar? Hebu tuendelee kumsikiliza, tusichoke. Leo tunaye hapa kuangalia hizo hoja zake za kifutundu.
Sasa maulama rahimahumullah wameandika vitabu. Hichi kitabu ni Aljami' li akhlaqi rawi wa adab as-sami'. Anasema hivi: al-ahwalu allati yukrahu at-tahadduth fiha, kuna hali ambazo yachukizwa, ni hukumu katika ahkamu taklifia, makruhu. Yukrahu at-tahdith fi halatai almashi wal-qiyam, inachukizwa mtu kuwahadithia watu hadithi za Mtume katika hali mbili, hali ya kuwa unatembea au hali ya kuwa umesimama. Hata yajlisa, mpaka mtu akae kitako, arrawi, huyo msimuliaji, wasamia, na yule msikilizaji, maan, wote kwa pamoja wakae kitako. Hii ni adabu, huu ni wahi.
Kumbe maulama ndio aliosema ni katika adabu kutia udhu wakati wa kuhadithia hadithi. Kumbe si mtume wala maswahaba aliosema hayo au aliofanya hivyo. Haya, tuendelee kumsikiliza.
Kadhalika vile vile akataja hizo athari hapo zinazoonyesha hivyo. Kadhalika akafika katika kipengele man kariha at-tahaddutha ala ghairi tahara. Sasa umeona hapa anawataja masalaf waliokuwa wakichukia kuzungumza, kuzihadithia hadithi za Mtume hali ya kuwa mtu hayuko katika tahara. Hili jambo limo katika dini, hii ni katika mwenendo wa as-salafu salih, wakiwa wamefahamu kwamba huu ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala, unafanisha na maulidi. Akataja athari ya Qatada akasema, hapa ni pahala muhimu, asema kutoka kwa Qatada amesema, laqad kana, kwa hakika ilikuwa, yustahabu, inapendezeshwa. Hii ni jambo katika hukumu za kisheria, Allah anapenda hivyo. Inapendezeshwa nini? Alla tuqra al ahadith, kwamba zisisomwe hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati ani nabii, hadithi ambazo zinatoka kwa Mtume, illa ala wudhu, isipokuwa mtu awe katika hali ya kutia udhu.
Qatada alikuwa mtume au sahaba? Huyo ni katika tabiin, na Imam Malik pia alikuwa katika tabiin. Iko wapi hapo mtume au maswahaba walikuwa wakitawadha na kuhadithia? Huachi kupuliza tarumbeta lililotoboka. Tuendelee kulisikiliza tarumbeta la mawahabi.
Asema hapa, raaitu al-A'mash, nilimuona al-A'mash idha arada an yuhaddith, pindi anapotaka kuwahadithia watu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ghairi tuhur, akiwa katika hali ambayo si ya usafi, basi tayammama, alikuwa anatayammam.
Vile Al-Amashi ni nani vile? Mtume au sahaba?
Wal adab al-ukhra, na kuna adabu nyinginezo inda tahdith, wakati wa kuhadithia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema thumma inda iradatika, kisha wakati pale unapotaka wewe nashra alhadithi, wakati unapotaka kuzieneza hadithi za Mtume sallam, biniyati sahiha, kwa nia iliyokuwa sahihi, insha Allah. Ukitaka kufanya hivyo, kuelezea na kuzieneza hadithi za Mtume, tawadda, Tia udhu.
Wapi hapa imetajwa hadithi ya Mtume au sahaba aliyokuwa akitawadha kabla ya kuhadithia? Halafu hebu msikilizeni vizuri hapo aliposema.
Ukitaka kufanya hivyo, kuelezea na kuzieneza hadithi za Mtume, tawadha, tia udhu, tia udhu. Hawa ndio as-salaf salih walivyokuwa. Sasa tizama hawa watu walivyokuwa wakiheshimu maneno ya Mtume kama ni wahi.
Umeathirika vibaya. Umesema yale yale aliyoyasema Sheikh Samir kuwa masalafu walikuwa wanatia udhu wakihadithia kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe umesema kwa kuheshimu maneno ya Mtume Muhammad. Hilo si moja hilo? Kumtukuza Mtume na kuheshimu maneno yake si ndio lililosemwa na Sheikh Samir Zulfikar? Ewe tarumbeta la Mawahabi, Sheikh Samir Zulfikar ametaka itolewe riwaya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa anatawadha kabla ya kuzungumza, na sio kuelezea kuwa Mtume alikuwa anapomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatia udhu. Fahamu suala kabla ya kukurupuka kujibu. Hakuna hata sehemu moja uliojibu masuala hayo mawili. Kikubwa ulichofanya wewe ni kuelezea kwa kejeli namna wanazuoni wanavyosema na sio kutaja hata riwaya moja kutoka kwa Mtume kuwa akitia udhu kabla ya kuhadithia. Kwa ufupi, aliyoyanukuu tarumbeta la mawahabi kutoka kwa wanavyuoni ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na tohara, na hadithi za Mtume ni katika wahi, hivyo hadithi za Mtume ni katika dhikri. Hivyo kama Mtume alivyopendelea kuwa na tohara anapomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi na hadithi pia imeingia hapo. Sasa tunamjibu kama ifuatavyo. Hayo uliyoyasema hayakataliwi, wala Sheikh Samir Zulfikar sidhani kama anayakataa, na ndio maana akasema ni jambo zuri limekubaliwa na wanazuoni wote. Lakini hiyo namna ya istimbati iliyofanywa na wanazuoni wakiwemo uliowanukuu, wao wameifanya kwa misingi gani? Jawabu ni kwamba walichofanya ni aina ya kiasi katika usulul fiqh, au unaweza kusema ni kuchukua neno la umumu ukaingiza ndani yake jambo lililokubaliwa kuingia ndani yake. Sijui kama fani ya usulul fiqh umesoma vya kutosha, maana inaonyesha wewe ni mweupe hapo. Na hilo la kiasi au istinbati kwa maana ya ijtihadi haiwezekani kufanyika ikiwa jambo linalo dalili hasa ya moja kwa moja inayohusu. Katika sheria ya Kiislamu, ikiwa jambo linalo dalili yake haswa, basi huna haja kwenda kwenye dalili ya umumu, yani ya ujumla. Lakini ikikosekana dalili ya haswa, ndiyo wanazuoni wanaingiza katika umumu mfano wa jambo hili. Sasa tunamjibu kama ifuatavyo. Hayo uliyoyasema hayakataliwi, wala Sheikh Samir sidhani kama anayakataa, na ndiyo maana akasema ni jambo zuri limekubaliwa na wanazuoni wote. Lakini hiyo namna istimbati iliyofanywa na wanazuoni wakiwemo uliowanukuu, na wao wameifanya kwa misingi gani? Ndugu Muislam, fuatilia mwendelezo wa majibu yangu katika klipu inayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.